Sawa. Mimi bado samani nitakubana Ngoyo kwa sababu wewe najua ni msanii na unafanya sanaa, wewe ndio utatupa majibu zaidi. Tumeona Harmonize alivyoondoka pale, alianza vizuri yeye mwenyewe, jeshi ngoma likaenda, Uno goma likaenda, mara tukashuhudia 2019 album hii hapa Afro East. Of course mpaka sasa amekuwa na consistency ya kutengeneza album bora kabisa. Lakini ilizaliwa Konde Gang. Baada ya kuzaliwa Konde tumemwona Ibra kasogea, Angela kasogea, baadaye kamvuta Killy Chidi, mara Country Wizzy huyo hapa. Lakini mpaka tunazungumza sasa hizi anabaki Ibra peke yake. Nini comment yako? Je, ni kweli Mwamba hakujipanga vizuri, hakutakiwa kukimbilia kusaini wasanii wengi, au wasanii wana haraka ya mafanikio ndio maana wanashindwa kuvumilia kwenye lebo?
Kwanza blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa. Unajua maisha jinsi ambavyo yalivyo, kwanza maisha yanahitaji uvumilivu. Sio la blaza? Yeah. Maisha yanahitaji uvumilivu. So unapokuwa na mtu ambaye, mfano labda nitolee mfano kidogo. Kijana unapokuwa bado ni mdogo, lazima ukuzwe kutokana na misingi ya familia yako na wazazi wako, jinsi bana, sisi tunataka mtoto wetu awe ni aina ya mtu fulani, awe ni mtu wa hivi, awe ni mtu wa hivi. Kwa hiyo Harmonize kuwachukua kina Ibra, kuwaweka pale, sijui kina nani au kuwaweka pale, wakae pale wafanye kazi. Sio kwamba yule mwamba alishindwa kwa management wale, sawa, ila isipokuwa kwamba sisi wasanii jinsi ambavyo tulivyo, hiyo inakuja katika upande wetu sisi. Sisi watu tunatamani mafanikio ya haraka. Swala vizuri, mafanikio ya haraka ndio huwa baadaye kuja kutukosti, kwa sababu unaweza kupata mtu akusupport jambo. Jambo lile linatakiwa liende hatua kwa hatua, wewe unataka liende faster. Hakuna kitu kinachoenda haraka haraka. Sawa? Yaani maisha, kwa sababu ile pale ni kazi. So unapokwenda kufanya kazi, uweze ukaifanya tu kazi ya mtu haraka haraka ukalipotwa haraka haraka afu kalipwa hela, hamna.
Haina ubora.
Yeah, umeona? Kwa hiyo lazima utulie, ufanye kitu kwa umakini. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo yule pale kuwaleta pale alikuwa hana nia mbaya. Tena alikuwa na nia nzuri. Sio unaelewa vizuri? Ile kicho kinatakiwa yeye kwanza alikuwa anataka angalie na wasanii wangu na uvumilivu wa kutulia kufanya kazi. Sio unaelewa vizuri? Kweli ni wasanii ambao wanaweza kufanya kazi na kazi zao nyingi tumeziona na wamefanya vizuri. Ila isipokuwa uvumilivu. Na hilo swala la kusema kwamba mpaka saa hizi kabaki na Ibra. So kuna wengine alikuwa nao pale kwa mikataba. So wengine mikataba yao imeisha. Kwa hiyo mkataba kama umeisha, huwezi kumzuia mtu. Na kama unahisi labda huyu jamaa siwezi kuenda naye, makubaliano yangu ya mimi na yeye hayako sawa, basi unaweza kumruhusu akaondoka. Yeah. Kwa hiyo mimi naona hivyo.
Kwa Ibra wewe una comment gani? Kwa nini wenzao wameondoka yeye bado yupo?
Babu ukisema kwamba Ibra
Maana wengine kuna za chini chini kwamba kwa sababu Ibra ni Makonde bwana, anataka baki na Konde Gang yake bwana, Makonde wenzie.
mimi naweza nikasema kwamba kidogo kubaki pale ni sawa, kwa sababu kabla hao wote kuja alianza na Ibra. Sio vizuri? Alafu kiangalia pale yule pale bado dogo. Unaelewa? Yule pale bado dogo, anahitaji support. Kwa hiyo bado anatakiwa kubaki pale avijue vingi zaidi kupitia kwa bosi wake. Sio vizuri? Kwa hiyo yule bado anahitaji kubaki pale. Bado kabisa ni kwa yule sema kusema kwamba atoke akaanza kujitegemea inakuwa bado. Sio? Kwa hiyo yule inabidi aendelee kutulia pale, ale madini ya kutosha, aingie mjini, maisha yaendelee.
Unahisi kweli maana amesema Ibra ulikuwa ni mwezi wake, mwezi wa 10 kamwachia afanye vurugu, kweli kaachia ngoma mbili zimeenda. Na anasema wao kama Konde Gang wanaweza kaja na show moja kubwa ya funga mwaka. Tushazoea mwaka jana alifanya Harmonize kwa tarehe 25, of course, ilikuwa ni show moja kubwa. Unadhani ya mwaka huu unaweza tukatarajia ubora ule ule au ataalika wasanii wengine, au kipi hasa ambacho unamshauri Harmonize katika hii tamasha lake ambayo anasema ni la Konde Gang litakuwa kubwa zaidi? Unahisi afanye yeye kama yeye na msanii wake au aalike na wasanii wengine ili kuongeza ubora zaidi?
Kwanza hapo ladha na bizi tofautiani. So sinaelewa kwa sababu huwezi ukafanya harusi ambayo inahusiana na ndugu zako tu bila watu baki. Sio vizuri? Inakuwa ni ngumu sana. Na kwambia siku zote chakula kitamu mle na wengi. Kwa hiyo yule pale akikusanya wasanii wengi ambao wanatakiwa kuja kujoin katika show hiyo, mimi nafikiri itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu kila mwaka unavyozidi kupinduka na mabadiliko yanazidi kubaya. Yaani kuna mabadiliko tofauti tofauti. Yaani huwezi ukaniambia eti show ya msimu huu iliyofanyika msimu huu ndio itaenda kulingana labda na msimu ujao. To ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi naamini hapo lazima yeye mwenyewe kwanza kashakaa katazama kwanza. Maana kutaka nifanye kitu kipya. Unajua saizi ukitaka kufanya kitu kizuri unatakiwa ufanye kitu kipya. So ili mtu akikaa kiangalia aone kule bwana hichi ya ni utofauti, kuna utofauti. So unafanya kitu ambacho kafanya yule, kafanya huyu, kafanya, fanya kitu cha utofauti, lakini pia tunahitaji pia wasanii, umeona, wapya, umeona, na wakongwe.
Waje pale kwenye jukwaa. Mimi nafikiri itakuwa vizuri kama atafanya hivyo.
Sawa sawa. Tumalize na hii ambayo yawezekana si muhimu sana katika sanaa, na wewe ni msanii bwana, lakini ina nafasi yake kwa sababu inawahusu ninyi wenyewe wasanii. Katika vitu ambavyo mwamba huwa wanamsema sana bwana, taniwia radhi katika hili ni mambo ya mahusiano. Kwamba wapo wanaosema Harmonize akiwa kwenye mahusiano anatengeneza ngoma kali, hata asipokuwa kwenye mahusiano anatengeneza ngoma kali. Lakini kuna wengine wanasema huyu jamaa mapenzi yanamtesa sana kiasi kwamba mpaka anaweza kaharibu sanaa yake. Kwa kuwa tunamzungumzia Harmonize, una comment ya namna gani, lakini pia una ujumbe gani kwa wasanii wengine kuhusiana na mahusiano?
Kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Umeona bwana? Swala kusema kwamba jamaa akiwa kwenye mahusiano anaweza kaandika ngoma kali. Sawa? Asipokuwa kwenye mahusiano, yule umeona yule pale? Yaani kwa mimi jinsi ambavyo ninavyomfuatilia na kumwangalia, kwa sababu yule msanii anaonekana. So yule pale kwenye swala la mapenzi, hata kama asipokuwa labda katendwa, anaweza kufanya kitu kizuri, na hata kama pia katendwa, tena nahisi anaweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Kwa sababu ya hisia.
So yule mwamba kwa hisia yuko vizuri. Unaona bwana? Ila mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja. Mahusiano ni chachu kweli ya kuweza kuvuruga yaani mfumo uliojiwekea wewe. Kwa sababu sanaa ile pale inahitaji mfumo pale. Mimi nimejiwekea mfumo huu. Nitakuwa kweli na mapenzi, nitatoa muda wa mapenzi, nitatoa muda wa kazi. Sio ila mapenzi yale ukiapa nafasi sana kuliko kazi, basi mapenzi yanachukua nafasi, kazi inabaki chini. Kwa hiyo yule pale kama unahisi ni hivyo ambavyo unavyosema wewe, basi yule pale mapenzi kawapa nafasi sana kuliko kazi. Unaelewa? Ila kitu cha kuzingatia tu, kama kaamua kupiga kazi, mapenzi yapo. Apige kazi. Unaelewa bwana? Apige kazi, maisha mengine yaendelee. Unaelewa bwana? Na kwa hao wasanii wengine unawasema wewe, pale anatakiwa ajifunze. Yaani tumeumbiwa makosa ili tujifunze na tujirekebishe. So movement anazozipitia yule pale, kama ni za mahusiano au sio za mahusiano, sisi sote tunaziona. So kama unaona anachokifanya hapa ni sahihi, okay, fanya. Ila kama sio sahihi, utaacha. Yeah.
Okay. Haya, mwisho kabisa mwanangu, muziki wetu unauona unavyoenda. Mwanzoni pale ulisema of course watu wengi wanafanya vizuri. Nini tuongeze ili kuboresha zaidi na ikiwezekana tuchukue tuzo za kimataifa? Hii sasa ni kwa muziki wetu kwa ujumla, na unaruhusiwa kutaja msanii yeyote ambaye unamrecommend ama unatamani afanye kitu fulani au tufanye kitu fulani kwa ujumla ili kukuza sanaa yetu.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Big up sana kwa wale madogo wawili wanaitwa nani wale? Wale wawili wanaitwa Mabantu. Wale dogo wale. Yaani kwanza wale madogo kipindi wanaanza walianza kama masiara. Sawa. Na wameunda crew ya watu wawili na mpaka sasa wanafanya vizuri sana. So wale madogo pia na wenyewe pia inaweza ni chachu ya watu kujifunza kupitia wale madogo. Kwa sababu kuna makundi mengi yanaanza afu yanakuja yanaharibika. Malumbano mara hivi mara hivi yanakuja na yanapotea. Sio unaelewa vizuri? Kwa hiyo wale wanatakiwa tuone mfano. Sio unaelewa vizuri? Sasa wale madogo. Wale madogo na nakwambia kwamba tunatakiwa tuchukue mfano kupitia wale pale, ni kwa sababu ya jinsi ambavyo tunavyoishi sisi Wabongo. Sisi Wabongo tumekuwa na uhalakini mwingi. Sisi wote ni Wabongo. Sio unaelewa vizuri bwana? Wenzetu wanafanya vizuri kwa sababu wanasapotiana. Sio unaelewa vizuri? Hizi chuki hizi tuziweke pembeni. Mimi nakwambia brother, kwenye maisha siku zote ukijenga chuki na mtu fulani, chuki na mtu fulani, yaani inakuwa ni ngumu hata yeye kwenda kukupa mchongo wewe utoboe ufike kule. Sio unaelewa vizuri? Lakini kama tukiishi pamoja kwa maelewano, okay, sikatai. Mabifu haya hapo mimi sikatai. So unaelewa? Kwa sababu unaweza kuwa mtu tu yani from tu mkubali tu bana, mimi fulani simkubali. So unaelewa vizuri? Mimi fulani mimi simuelewi. So unaelewa vizuri? Okay, sawa tukatai, mtu fulani umuelewi. Lakini inapohitajika support yako wewe kama Mtanzania kwa ajili ya kwenda kushiriki kimataifa kule na kuleta vitu vizuri ndani hapa, unatakiwa tushikamane tuwe kitu kimoja. So unaelewa vizuri bwana? Unapomtia yule msanii neno moja tu, mwanangu, pambana, jitume. Yaani ile pale ni faida kubwa moja sana. Na ile pale inamtia ujasiri wa hali ya juu sana. Hata kama alikuwa amefanya kitu ambacho unahisi alikuwa amefanya kitu ambacho anahisi ni sahihi, ukimwambia bana, mbona hicho kitu ulichokifanya, hicho kitu unatakiwa ufanye hivi. Anaona yes sawa, kumbe brother kanisupport katika hili jambo, nashukuru. Sio vizuri? Tusiishi na ule umimi mimi. Sio vizuri mwanangu? Sanaa hii ipo. Sawa, ipo na tutaiacha. Na kuna watu ambao walifanya na wakaiacha, mwisho wa siku ndo kama tunavyoona. Wale wameshindwa kusogea mbele kwa sababu tulikuwa hatusapotiani. Sio vizuri? Nataka nitolee mfano mmoja. Mfano Harmonize. Sawa, hapo ambapo alipo. Sawa vizuri. Yeye kama yeye anatakiwa kusimama sasa bana, mimi nipo hapa. Nimeshafika level za kimataifa. Sawa. Nimeshafika international huko.
So kuna watu ambao wanatakiwa kuja kufika huko international. So unaelewa vizuri? Ni mtu fulani, ni mtu fulani, ni mtu fulani. So unaelewa vizuri? Tunaungana, tunashikana mkono. Bana, mdogo wangu na jambo hili na jambo hili na jambo hili, au blaza bana mimi na jambo hili, mdogo wangu umehitaji jambo hili. Tunakaa mezani, tuna support, tunaangalia mbinu za kuweza kufika kule na kuweza kufanya vizuri zaidi. So ukifanya kitu kizuri zaidi, ukachukua tuzo ile ukaleta hapa, Tanzania ndio inapata jina. So ila vizuri na Tanzania pia inaheshimika. So mataifa mengine yanaheshimika kwa sababu zikitokea tuzo wanachukua wao. Tuzo wanachukua wao. Wakija huku Tanzania skendo nyingi, ugomvi mwingi, hamna maelewano. So unafikiri tunaenda wapi? Hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Yeah.
Hatuwezi kwenda sehemu yoyote, nikiongeza neno hapo nitakuwa na haribu kabisa. Naitwa Nivo, moja kati ya wana ambao kiukweli mimi napenda fact, lakini pia jamaa anaongea ukweli pasipo kupepesa. Hakuna ushabiki, hakuna utimu wa aina yoyote. Nini maoni yako? Una kipi cha kutuongezea? Tuandikie hapo chini kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere.